Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Tuwe na maneno mazuri kwa wake zetu, tuwe na vitendo vizuri kwa wake zetu, tuwafurahishe mara kwa mara wake zetu, tuboreshe mapenzi yetu mara kwa mara. Naam, tusiwe kama mahizbi hizbiyun na mubtadia, hawana maneno mazuri kwa wake zao. Ndio sisi tunatokea tuwe kiigizo kizuri kwao, pamoja kwamba Mtume ndiyo kudwa, Mtume ndiyo kiigo chetu, kiigo cha Waislamu wote. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Tumwigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa na tabia nzuri. Khiyarukum khiyarukum linisaihim, khiyaruhum khiyaruhum linisaihim, wabora wao ni wale wabora wao kwa wake zao. Huyu ndiye mtu bora mwenye tabia nzuri kwa mke wake, atakuwa na tabia nzuri kwa wenzake wanaume. Kaeni nao vizuri. Hii tabia nzuri na husnul muashara inaingia mambo mengi. Subra, kuwa na subra kwa mke. Kama huna subra huwezi kukaa na mke siku moja. Wacha mwaka mmoja na miaka 10 na 20, siku moja huwezi ukakaa na mke kama huna subra. Na kama huna subra ndio huna tabia nzuri. Kuna mzee mmoja alikuwa rafiki yangu sana rahimahullah, asema mke wangu wa kwanza mimi nilimwacha sababu nilimwambia nipikie viazi vya karai, akachelewa kupika, mimi nikaenda kazini bila kula viazi. Ni sababu ya kumwacha mke hiyo? Aina sabr. Viazi tu, si vyauzwa barabarani, nenda kanunue. Wamwacha mke kwa viazi tu. Sasa wapo watu hao, chai imechelewa, talaka. Na nikakwambia kuchelewa kwa chai ni sababu ya kumwacha mke. Wacha chai, ubwabwa ukichelewa sio sababu ya kumwacha mke, lakini ni ukosefu wa tabia nzuri na ni ukosefu wa subra. Lazima tujipambe kwa sifa ya subra. Asabru min al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yaqul as-sabru min al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad, ala la imana liman la sabra lahu. Hakuna imani kwa asiyekuwa na subra. Kwa lazima kujipamba na sifa ya subra. Kila aliyeoa lazima ajipambe na sifa hiyo, sababu mwanamke kila alivyo ni mpungufu. Kama wewe kila ulivyo ni mpungufu. Ukioa mke ile siku ya kwanza tu utamwona mbona kumbe huyu ana upungufu fulani Hivi nilivyomuona leo tu kumbe ana upungufu fulani. Wewe pia una upungufu, kwani wewe uko kamili? Nani aliyekamili katika wanaume? Nani aliyekamili? Hakuna. Kwa wewe ukimwona mwenzako mpungufu, na wewe pia una upungufu wako. Sasa kila mmoja akimwona mwenzake ni mpungufu atake talaka mke? La, subra. Kila mmoja ajipambe kwa sifa ya subra na kuishi na mke wake vizuri kila alivyo. La yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Wasema ulama, hadha nafyun bimaana nahi. Asichukie Muislamu, asimchukie Muislamu mwanamke, mume asimchukie mke, kwani akichukia tabia fulani kuna tabia fulani anaipenda. Hamjafahamu? Ukichukia tabia fulani kwa mke, hajui kupika, hajui kujipamba vizuri, lakini mbona kuna tabia fulani hiyo waipenda? Nani asiyeipenda tabia hiyo? Hakuna asiyeipenda, hata kama mwijui shauri zenu. Asichukie mume, asimchukie mke. In kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Kuni marufuku mume kumchukia mke, makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usimchukie mke kwa tabia hiyo ambayo wewe huipendi, kuna tabia fulani unaipenda wewe vyovyote ulivyo. Ndugu zangu Waislamu, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nani anayeleta ghadhab? Nani anayeleta kumchukia mke? Ni shetani. Shetani ndio anayeleta chokochoko hizo, wewe ukamchukia mke wako. Alghadhabu min shaitan, ghadhabu inatokana na shetani. Usione kwamba ni wewe kwa wewe umemchukia, ni shetani huyo. Shetani ndiyo kazi yake.
Ndiyo kazi yake kuleta chokochoko, akaleta mfarakano baina yako na baina ya mke wako. Kitu kidogo tu shetani anakutia hasira, ukamwacha mke wako. Hasira hasara, Waswahili nasema hasira hasara. Kwa hiyo usione ni wewe unaoleta bughdha na kumchukia mke, ni shetani. Unatakiwa umwepushe shetani huyo kwa kufanya isti'adha mara kwa mara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukiona hasira zinaanza kuja, unataka kumfokea mke wako, fanya isti'adha, shetani ataondoka. Tawadha, kama kuondoka kwa isti'adha, tawadha, usali rakaa mbili, atakimbia shetani. Maelekezo ya Mtume sallam ya kumuondosha shetani. Waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ndugu zangu Waislamu, wanawake wana faida nyingi kwa waume zao. Wanawake wana faida nyingi sana. Wanawake ni shaqaiqur rijal, ni ndugu baba mmoja mama mmoja na wanaume. Wanatakiwa wanaume wawahurumie wanawake. Siku nzima yuko nyumbani, analinda nyumba yako, analinda mali yako. Mke analinda mali yako, si ndio? Ndio. Wewe unakwenda kazini, umeacha nyumba yako, umeacha vitu vyako, nani anayekulindia? Kuna mlinzi pale? Ni mke. Wewe unatakiwa umuhurumie mke wako mara kwa mara. Ukija kutoka kazini, unamhurumia mke wako, unampa zawadi, kwa sababu yeye ndiye anayelinda nyumba yako, yeye ndiye anayelinda mali yako, mke wako. Waashiruhunna bilma'ruf. Al-Imam al-Bukhari aqada baban fi sahihihi, bab husnul muasharati ma'al ahl, thumma saqa isnadahu ila Aisha radhiyallahu anha qalat ijtama'at 11 imra'a, walikusanyika wanawake 11. Fataahadna wataaqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Wanawake 11 waliahidiana kwamba wasifiche katika habari za waume zao jambo lolote. Hawa ni wanawake kabla ya Uislamu, lakini mjue kwamba wanawake wa kisasa pia wapo wanaofanya hivyo. Mnifahamu vizuri? Hawa hawa wanawake wa kisasa hawa pia wapo wanaokaa wakazungumza habari za waume zao. Kila analofanya mume, yeye mke anakwenda kuelezea wenzake, wajua mume wangu yuko kadha kadha kadha, aibu zake kadha wa kadha, mume wangu wala sana, mume wangu yuko kadha kadha. Wapo wanaofanya hivyo. Kwa tujilindeni na aibu hizo. Kila aibu ulionayo mke wako anaitoa nje, mpaka ukija ugawa huna mke tena. Kila unayemtaka akukimbia, ukitaka mathna kupe habari zako zinajulikana, una aibu kadha wa kadha. Kwa hiyo walikaa wanawake hao wakaahidiana kwa wasifiche habari za mume lolote. Sasa kuelezea habari hizi ni ndefu, wanawake 11 hao habari zao ni ndefu. Nataka kuelezea maneno ya Mtume sallam aliyomwambia Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha alipoeleza habari za wanawake 10, hatimaye akaelezea habari za mume wa Ummi Zar', sahibatul qissa. Ummu Zar' akasema, zauji Abu Zar', wama Abu Zar', mume wangu mimi ni Abu Zar'. Na ni yupi wa Abu Zar'? Qal anasa min huliyi udhuni wa malaa min shahmi adudi wa bajjahani fabajahat ilayya nafsi. Abu Zar' alinijaza mapambo ya masikio yangu. Mke wa Abu Zar' anaelezea, Abu Zar' alijaza mapambo ya masikio yangu, vipuli sijui nini vya masikio amenijaza. Wa malaa min shahmi adudi, akajaza mafuta ya misuli yangu. Mtoto amenenepa, amewanda kwa makuku na kila kitu anachopewa na Abu Zar'. Wabajahani, akaniadhimisha, fabajahat ilayya nafsi. Mtume sallam akamwambia maneno ya huba na mapenzi Mama Aisha radhiallahu anha, baada ya kumtaja huyu Abu Zar' na Ummu Zar'. Mtume akamwambiaje? Kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar'in. Mtume anamwambia maneno ya huba, kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar', mimi nilikuwa kwako kama huyo Abu Zar' kwa Ummu Zar'.
Nilikuwa nakupa kila kitu unachokitaka. Hakadha, hivi ndivyo inavyotakiwa mume kwa mke wake. Kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'. Mama Aisha radhiallahu anha naye anajibu maneno ya huba na mapenzi, anamwambiaje? Bal anta khairun min abi zar', bali wewe ni bora kuliko Abu Zar'. Kwa nini? Abu Zar' alimwacha mke wake pamoja na vitu vyote alivyokuwa akimpa, hatimaye aliona mwanamke mwingine mzuri, Abu Zar' akamwacha Ummu Zar'. Mtume alimwacha Mama Aisha? La, bal anta khairun min abi Zar'. Hakadha mume na mke wanatakiwa waambiane maneno hayo mazuri, maneno ya mapenzi, maneno kila siku ya kuboresha mapenzi yao. Lakini maneno ya kumgoa na kumbeza mwanamke, angalia, angalia poda gani hiyo, kama kinyago, angalia poda gani hiyo, kama zeruzeru. Nini sasa?